Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora jasogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, like pia za notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapo Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumeka ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya bidada za Tanzania sita hapa namzungumzia Wema Abraham Sepetu bana kufunguka mazito juu ya ukaribu wake na mwanadada Zuchu all the way from Wasafi. Ni kitu ambacho kiukweli kimewashangaza watu wengi sana. Kwa nini Wema Abraham Sepetu ameamua kuweka wazi ukaribu wake yeye na mwanadada Zuchu, mpaka kufika mbali zaidi kuzungumza kusema kwamba hakuwahi kuwa na mawasiliano na Zuchu, lakini pia hakuwahi kuwa na urafiki na Zuchu, lakini amefika mbali zaidi kuzungumza kusema kwamba hao ni sababu yeye kuwa na ukaribu na Zuchu, na wala hakuwahi kumfollow Zuchu, na wala hata hakuwahi kuwa na namba ya mwanadada Zuchu. Sasa yote haya ambayo amezungumza bidada Wema Abraham Sepetu bwana kwenye moja interview ambayo amefanya na moja kituo cha habari hapa nchini Tanzania, kiukweli watu wengi wameshangaa kuna nini ambacho kinaendelea baina ya Zuchu na mwanadada Wema Abraham Sepetu. Na kumbuka kwamba Wema Abraham Sepetu bwana alishakuwa na mahusiano na mzee Diamond. Sasa baadhi ya watu huenda walizungumza kusema kwamba Wema Abraham Sepetu huenda anataka kujirudisha kwa mzee Diamond, kurudisha yale mahusiano ya zamani. Kwa hiyo amekuwa akitengeneza mazingira tu ya kutaka kumzungumzia Zuchu ili Zuchu labda apate na hasira, atengeneze mazingira ya kugombana na Diamond, waachane, na ndio maana hiki ambacho tumekizungumza bidada Wema Abraham Sepetu. Lakini baadhi ya mashabiki wamezungumza kusema kwamba hiki ambacho amezungumza Wema Abraham Sepetu amekitaka hawa ambao wamemuuliza, kwa sababu kuna swali ambalo amini mwandishi wa habari amemuuliza mwanadada Wema Abraham Sepetu, na ndipo hapo ambapo yeye alijibu hicho kitu. Mwandishi wa habari alimuuliza Wema kumwambia kwamba mna mahusiano na Zuchu, kwa maana kwamba mnawasilianaga na Zuchu. Sasa kwa nini mwandishi wa habari alimuuliza swali la namna hiyo wakati anafahamu kwamba Zuchu bana na mwanadada Wema Abraham Sepetu ni watu wawili ambao tofauti, kwa maana kwamba hatukuwahi kusikia lolote lile ambalo linafanya Wema Abraham Sepetu pamoja na bidada Zuchu kuwa karibu kwa chochote kile. Hasa kwa hiki ambacho amekiuliza huyu mwandishi wa habari, kwa hili jibu ambalo amelijibu Wema Abraham Sepetu, huyu mwandishi wa habari bana ameyataka. Ni kauli ambayo amezungumza mmoja wa mashabiki ambao amekuwa wakifuatilia interview ambayo ameifanya Wema Abraham Sepetu siku ya jana na moja ya vituo vya habari hapa nchini Tanzania, na kuulizwa swali namna hiyo, na jibu ambalo alijibu Wema Abraham Sepetu ni kwamba hakuwahi kuwa na ukaribu na Zuchu, lakini pia hawajawahi kuwa na urafiki na Zuchu, na wala haoni sababu yeye kuwa na ukaribu na Zuchu, na wala hakuwahi kuwa na mawasiliano na Zuchu. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kiwashangaza watu wengi sana, kwa sababu wote ni Watanzania na kwa nini wamekuwa hawasiliani? Ni kitu ambacho bado kinaendelea kusound na watu wengi wamekuwa wakijiuliza maswali mengi sana juu ya hiki ambacho kinaendelea baina ya Wema Abraham Sepetu pamoja na mwanadada hapa namzungumzia Zuchu all the way from Wasafi. Lakini baadhi ya mashabiki wamezungumza kusema kwamba Wema Abraham Sepetu bana amekuwa akitafuta trending tu kwenye mitandao ya kijamii ili aweze kuzungumziwa, kwa sababu ni muda mrefu hivi sasa Wema Abraham Sepetu amepotea kwa mitandao ya kijamii tokea kusambaa kwa taarifa kwamba aliachana na mzee mzima Whozu, baadaye tukaja tukaona amerudiana, na juzi juzi hapa tuliona mwanadada Wema Abraham Sepetu alitangaza kusema kwamba hawezi kuachana na Whozu hata siku moja, na alimjibu dada Mange Kimambi. Kwa hiyo huenda ikawa labda Wema Abraham Sepetu bwana anataka kurudi kwenye mitandao ya kijamii ili aweze kuzungumziwa, na baadhi ya mashabiki wamezungumza kusema kwamba Tanzania yetu bwana imejawa na kiki pamoja na rumors, kwa maana kwamba ili mtu aweze kuzungumziwa lazima amchokonoe mtu. Anapomchokonoa, anapojibizana kwa mitandao ya kijamii, yeye ndio huwa anajipatia kipato, lakini pia anaongeza endorsement na kupata matangazo kujipatia kipato. Kwa hiyo kwa kauli hii ambayo amezungumza Wema Abraham Sepetu, baadhi ya mashabiki wamezungumza kusema kwamba anatafuta tu trending kwenye mitandao ya kijamii, tena anamtafutia trending Zuchu, kwa maana kwamba Zuchu bana sio miongoni mwa wanawake ambao anaweza akazungumza kwa mitandao ya kijamii, japokuwa siku ya juzi tuliona alitangaza kuweka wazi kusema kwamba yeye na Diamond bana huenda kuna lolote litatokea, kwa maana kwamba yeye na Diamond huenda wakaachana. Lakini watu wamezungumza kusema kwamba Zuchu bana ameamua kutengeneza haya ili aweze kuuza albamu yake ambayo anakaribia kuizindua siku kadhaa zijazo, kwa maana kwamba ni albamu yake ya kwanza tokea ameingia hapo Wasafi. Kwa hiyo kwa hiki ambacho kimekuwa kitrendi na kuzua mijadala mingi sana kutoka jamii kumhusu Wema Abraham Sepetu kumzungumzia Zuchu, imeonekana tu kwamba dhahiri shahiri kwamba Wema Abraham Sepetu bwana anatafuta trending, kwa maana kwamba Zuchu sio miongoni mwa wanawake ambao wanaweza kuwazungumzia wanawake wenzie. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii juu ya haya ambayo amekuwa yakiendelea. Na ikumbuke kwamba siku ya jana bwana bidada Wema Abraham Sepetu pia aliwashangaza watu wengi sana baada ya kuweka wazi kusema kwamba mbwa wake Manu anamthamini zaidi kuliko hata baadhi ya watoto wa ndugu zake. Sasa kwa kauli hii ambayo pia amezungumza Wema Abraham Sepetu, kweli ni kwamba baadhi ya mashabiki wamerudisha maneno kusema kwamba ndio maana Wema Abraham Sepetu bwana hapati mtoto kwa sababu imeonekana kwamba anadharau na kejeli kwa watoto wa ndugu zake. Sasa mbwa ana thamani gani ya kuwa na thamani kubwa sana kumzidi binadamu mpaka kufikia hatua Wema Abraham Sepetu kuzungumza kusema kwamba thamani ambayo anampa mbwa wake ni tofauti na thamani ambayo atakayoitoa kwa baadhi ya watoto wa ndugu zake. Ni kitu ambacho Dhahiri shahiri kimeonekana kwamba Wema Abraham Sepetu kama vile ameonyesha dharau kwa watoto wa ndugu zake, kwa maana kwamba mbwa hana thamani kama binadamu. Sasa kwa kile ambacho amekizungumza na gharama ambazo ameziweka kwa ajili ya kumlisha mbwa wake Manu, lakini pia kumtengenezea matunzo mbwa wake Manu, imeonekana dhahiri shahiri ya kwamba Wema Abraham Sepetu hatakuja kupata mtoto kamwe kwa haya ambayo amekuwa akionyesha, kwa maana kwamba Mungu huwa analipa hapa hapa duniani kwa kile ambacho umekifanya ndo kile ambacho utakipata. Kwa hiyo kwa hii kauli ambayo amezungumza Wema Abraham Sepetu, ukweli ni kwamba baadhi ya mashabiki wamezungumza kusema kwamba Wema Abraham Sepetu hataweza kupata mtoto kamwe, kwa maana kwamba imeonekana kwamba ameonyesha dharau kwa watoto wenzie ambao wamekuwa wakiwapata kwa tabu sana, kwa maana kwamba hakuna mtu asiyojua uchungu wa mtoto. Sasa kwa kauli hii ambayo amezungumza Wema ya kumfananisha mbwa wake na hawa watoto wa ndugu zake, inaonekana kwamba mbwa wake ana thamani zaidi kuliko watoto wa ndugu zake. Ukweli ni kwamba imeonekana kwamba ni dharau kubwa sana, na wengi kuzungumza kusema kwamba Wema Abraham Sepetu hataweza kupata mtoto juu ya hizi dharau ambazo amekuwa akizionyesha. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye hii interview ambayo amefanya Wema Abraham Sepetu na moja kitu cha habari ambacho kiko Tanzania kuzungumza mambo hayo mawili ambayo nimekusogezea hapo. La kwanza kumhusu mwanadada Zuchu kusema kwamba hakuwahi kuwa na ukaribu na Zuchu, lakini pia hakuwahi kuwa na urafiki na Zuchu. Lakini la pili ni ile ambalo nimekusogezea hapo ya kwamba Wema Abraham Sepetu alizungumza kusema kwamba thamani ambayo anampa mbwa wake ni tofauti na thamani ambayo anaitoa kwa watoto wa ndugu zake, kwa maana kwamba mbwa wake ana thamani kubwa sana kuliko watoto wa ndugu zake. Ni kauli ambayo pia alizungumza Wema Abraham Sepetu ambaye amezua gumzo kubwa sana na kumake attention kwa mitandao ya kijamii, watu kuzungumza mambo mengi kumhusu Wema Abraham Sepetu juu kile ambacho amekizungumza. Nadhani kwamba mwanadada Zuchu kwa kile ambacho amezungumziwa na bidada Wema Abraham Sepetu, nadhani kwamba wale hawa bana wanabifu au Wema Abraham Sepetu anatafuta trending ili aweze kurudi kwa mitandao ya kijamii, kwa maana kwamba ni muda mrefu amepotea kwa mitandao hiyo ya kijamii. Na unadhani kwamba hii kauli ambayo ameizungumza pia Wema Abraham Sepetu kuhusu mbwa wake kusema kwamba ana thamani kubwa sana kuliko watoto wa ndugu zake, unahisi kwamba hiki ambacho amekizungumza yuko sahihi au hii adhabu ambayo ameipata ya kutopata mtoto anastahili kuipata hii adhabu kwa hizi dharau ambazo amezionyesha? Drop your comment hapo chini juu ya haya ambayo nimekusogezea kuhusu hii update. I hope umeenjoy matufikia. Fahamu kwamba mwisho wa hii update bwana ndio mwanzo wa kingine kale ambako na trend hapa Bio Media, ambacho tunakuomba tu ni kuendelea kusala nasi bwana kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Fahamu ya kwamba Bio Media ni kituo chako bora kwa ajili ya kupatia updates za mastaa ambao unawapenda ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Kwa hiyo ili uendelee kusalia nasi kama nilivyokuambia hapo ni kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Utakuwa umejiweka karibu na channel yetu, maana kadri tutakuwa tunapost habari zetu itakuwa rahisi sana kukufikia wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media kwa wakati. Ulikuwa nami mwanzo wa tufikia. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.